Asante sana. Kenya! Kenya! Wamama hai! Vijana mupo? Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, mzee wetu, baba yetu, babu yetu tunayekuheshimu Yusuf Haji, na Wakenya kwa jumla, hamjambo. Mimi sitaki kuongea mengi Mheshimiwa Rais, na napenda kushukuru pia Chairman Council of Governors kwa kunipatia heshima, kwa sababu nadhani organizers wa event ya BBI wameanguka wote. Jinsi viongozi wanakaribishwa hapa, tunaanza kuleta siasa mbovu, na mzee Moi alitufundisha kuwa siasa mbaya ni maisha mbaya. Wezi wacha viongozi wa nje huko kuja kukaribisha watu Nairobi, na mwenye Nairobi ako hapa. Na rais, umekuwa ukinitetea sana, umekuwa ukinitetea sana kila nikidhulumiwa, lakini hiyo imepita. Kwa hivyo mimi kwanza ningependa kusema hivi, jana wakati hii ripoti Mheshimiwa Rais ulipewa, mtu ya kwanza ulifurahisha ni mimi kama gavana wa Nairobi, kwa sababu uliongelea kuhusu suluhisho ya kuaddress shida ya joblessness na idleness ya vijana ambao kwa kila uchaguzi wao hutumika vibaya. Baada ya uchaguzi wanasaulika miaka 5, wanaitwa goons, wanaitwa waizi. Hii si njia sawa, lakini nashukuru Mheshimiwa Yusuf Haji, komiti yako imeinclude hii maneno kwa ripoti yenu. Ya mwisho, komiti inaongea about cartels everywhere, na bado inaongea mambo ya public officers kufanya kazi kwa serikali ama biashara kwa serikali, lakini haiongei cartels within government institutions, land grabbers, watu wanadhulumu mawidows kila kona ya Nairobi. Lazima Mheshimiwa Rais, na tuko na imani na serikali yako, sisi kama viongozi tujitokeze, tuhakikishe tuna address ili swala la cartels bila kufanya sheria selectively. Ya mwisho nataka kupatia mfano mmoja Mheshimiwa Rais. Kwa nini nasema mambo ya widows hapa Nairobi? Nataka kupatia mfano mzuri pale hapa ili Nairobi iko widow ambaye bwana yake alikuwa chef wa baba yako. Kwa hivyo tunaomba proposal yetu Mheshimiwa Rais, sawa, tuko BBI, ile naongea inahusu BBI bado. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Yusuf Haji, kwa zile proposal tutaweka cartels within government institution ambao wana target mali ya widows, viwanja za umma, tuweze kudeal na wao. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.